Mpendwa mtazamaji, habari ya uzima. Ninaamini Mungu ameendelea kuwa mwema kwako kwa sababu hivyo ndivyo anavyofanya wakati wote kwetu wote. Na sasa nakuletea jambo lingine zuri kabisa mpendwa mtazamaji. Tarehe 2 mpaka tarehe 16 mwezi wa 9 tutakuwa na mkutano mkubwa, mkutano wa kimataifa ambao utaendeshwa na mchungaji Mark Finley, mhubiri wa kimataifa ambaye alizaliwa mwaka 1945. Mchungaji Mark Finley amehudumu katika mikutano zaidi ya 170 na katika nchi zaidi ya 80 ulimwenguni. Mark Finley yeye pamoja na mke wake wamehudumu katika uelimishaji wa mambo mbalimbali ya kiafya, wakihubiri, wakitoa semina, wakiwarejesha watu katika matumaini. Watu mbalimbali katika mataifa ambayo yalikuwa hayafikiwi na Injili, Mungu amemtumia mchungaji Mark Finley. Amefika katika mataifa kama Urusi ambayo yalikuwa hayafikiwi kirahisi, lakini amefika na Injili imesonga. Maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa ni magumu kupenyezwa, lakini Mark Finley amefika kwa kuwezeshwa na Mungu, amefikishwa na Mungu katika maeneo tofauti tofauti, na watu wengi sana, wafungwa, makahaba, watu waliokata tamaa wamerejeshewa tena matumaini. Miaka kama mitatu iliyopita, mchungaji huyu Mark Finley alikuwa katika jiji la Mwanza, Tanzania. Amehubiri na alipomaliza kuhubiri watu zaidi ya 30,000 waliyatoa maisha yao kwa Yesu. Wengine walikuwa wanauza baa, wengine walikuwa makahaba, wengine walikuwa walevi, majambazi. Walijisalimisha kwa Mwokozi baada ya ujumbe ule ambao ulienda kwa jina la Ufunuo wa Matumaini kusikika, watu waliyatoa maisha yao kwa Yesu. Zamu hii tarehe 2 mpaka 16 mwezi wa 9 atakuwepo tena katika jiji la Nairobi. Division ya Afrika Mashariki na Kati itayarusha mahubiri haya, na sisi pia hapa Tanzania tutayapokea katika channel yetu ya Hope Channel na redio ya Morning Star. Mpendwa mtazamaji, huu utakuwa ni wakati mwingine wa pekee. Mhubiri huyo ambaye maisha yake zaidi ya miaka 40 ameitoa miaka yote hii katika utume huu, akifika mahali mahali kuhubiri, alisimama, alihubiri na ujumbe uliwaleta watu wengi sana kwa Mwokozi. Mark Finley pia ni mwandishi wa vitabu ambaye ameandika vitabu zaidi ya 70. Mojawapo ya vitabu ambavyo navipenda mpendwa mtazamaji ni kitabu ambacho kinaitwa The Next Superpower, kinachoelezea Danieli 1 mpaka 12 kwa ufasaha na kuonesha jinsi ambavyo mamlaka hizi za duniani zitakuja na kupita. Kitabu kile ni kitabu cha pekee sana ambacho mtumishi huyu wa Mungu amekiandika. Lakini pia kitabu kingine ambacho nimepata kukisoma kizuri sana ni kitabu ambacho kinaitwa Tuamshe Tena, kitabu ambacho kinaelezea nguvu ya Roho Mtakatifu na yale ambayo anafanya katika maisha yetu. Kitabu kinachoeleza jinsi ambavyo kanisa haliwezi kustawi ikiwa halitakuwa na maombi katika huduma zake, kuanzia mshiriki mmoja mmoja na mpaka kanisa kwa ujumla. Kitabu hiki cha Tuamshe Tena ni kitabu ambacho kinaonyesha mwamko wa kipekee wa kila mtu ambaye ataamua kuyaweka maisha yake kwa Mwokozi na kuipokea zawadi ya Roho Mtakatifu maishani mwake. Kitabu hiki kinaonyesha utofauti wa nguvu ya kweli na nguvu ya uongo, utofauti wa uamsho wa kweli na uamsho bandia. Kitabu cha pekee ambacho kimeandikwa na mwinjilisti na mchungaji Mark Finley ambaye amehudumu kwa zaidi ya miaka 40 katika kazi hii ya utume, akiendelea kuwaasa watu warudi katika mstari, warudi katika njia kuu. Mark Finley ameandika pia kitabu kingine kinachosema Wakati Taabu Itakapokoma. Hiki ni kitabu cha pekee ambacho mpendwa mtazamaji kinaelezea kwamba ulimwengu huu umesongwa na mambo mengi, umesongwa na vurugu nyingi, umesongwa na majanga makubwa yasiyoelezeka. Lakini anasema kuna wakati ambapo taabu itakoma. Na si yeye anayesema kwa kweli, ni Mungu anayesema kupitia yeye. Biblia inaonyesha katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba taabu hizi zote kuna muda zitakoma. Yesu ambaye ni mshindi atautangaza tena ushindi kwa mara nyingine wakati dhambi na wenye dhambi watakapokoma. Wakati huu anakuja na ujumbe mwingine ambao unaonesha ya kwamba kuna tumaini Afrika. Anakuja na ujumbe wa pekee ambao watu waliokata tamaa watarejeshewa tena matumaini. Katika kitabu hiki ambacho yeye amekiandika kinaonesha ya kwamba licha ya masumbuko, lakini tunalo tumaini, hivi karibuni Yesu anakuja tena. Mark Finley ameandika pia kitabu kingine ambacho kinasema Mungu anaposema kumbuka. Anaonesha jinsi ambavyo Sabato ya kweli ilibadilishwa.
Lakini bado anasisitiza ya kwamba amri ya nne ya Sabato, Mungu ameendelea kusema ya kwamba ikumbukwe vizazi hata vizazi. Lakini mpendwa mtazamaji, Mark Finley pia ndiye mwandishi wa lesoni hii, mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo ya pili ambao tulikuwa nao. Mwongozo huu wa kujifunza Biblia unasema ya kwamba ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Ameandika ujumbe huu ambao umekuwa ni mbaraka sana kwa robo nzima. Makanisa mahalia Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni wamekuwa wakisoma mwongozo huu na kubarikiwa na jumbe za pekee zilizoko humu ambazo zinapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia aya ya 6 mpaka 12. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Na sasa akiwa pale Nairobi atakuwa akizirusha tena jumbe hizi akionyesha kwamba kuna tumaini Afrika. Marafiki zangu mnao nisikiliza na kunitazama mahali popote, inawezekana wakati huo ukakukuta huko bize kwa namna fulani. Tarehe 2 mpaka 16 mwezi wa 9 inaweza kuwa ukakutwa huko katika shughuli zako ambazo zitakubana, lakini kama ni ujumbe unaohusu tumaini, haupaswi kuukosa. Huu ni ujumbe muhimu sana kwa ajili yako. Huu ni ujumbe muhimu kwa ajili ya familia yako. Tutarusha Facebook, tutaweka YouTube, tutaweka Instagram, TikTok na mahali pengine popote katika mitandao ya kijamii. Unapopata ujumbe huu, mshirikishe na mwenzako. Mwambie ya kwamba kuna tumaini Afrika. Tumaini lipo Afrika. Tumaini la marejeo ya Kristo, tumaini la mwisho wa dhiki zote, umaskini, maradhi, rushwa, ufisadi na mambo yote yanayoendelea duniani hapa. Kuna tumaini. Usikose tumaini hili la pekee, mpendwa mtazamaji. Huyu mhubiri Mark Finley, Mungu amemtumia kwa namna ya pekee sana. Kama atakukuta umetengwa na familia, kuna tumaini kwa ajili yako. Kama wewe ni mtoto uliyeachwa na wazazi wako, kuna tumaini kwa ajili yako. Kama wewe ni yatima ambaye wazazi wako walikufa ukiwa mdogo, kuna tumaini kwa ajili yako. Katika giza, katika dimbwi, katika mazingira yoyote ya kukatisha tamaa ulionayo, ujumbe huu Tumaini kwa Afrika utaleta tena tumaini kwa ajili yako. Ni tumaini kwa Afrika, ni tumaini kwa ulimwengu mzima, ni tumaini kwa kila kiumbe ambaye yuko hai katika uso wa nchi. Hili ni tumaini ambalo linatupeleka katika tumaini la vizazi vyote, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Usikose kufuatilia masomo haya, yatakuwa ya pekee sana na Mungu atakubariki.